Kama haujaangalia part 1 hadi part 13 ya filamu yetu, tafadhali angalia hizo, alafu ndio uendelee na stori yetu nzuri ya kusisimua. Sasa siku hiyo Yeji pamoja na Yang Hee wakawa wamekutana, wakaamua kufanya kikao na wazungumze mambo yao, wajadiliane ni namna gani mambo yanavyoenda. Yeji akamuuliza Yang Hee, hivi wewe unadhani wewe na Jiwoo mna match kweli? Yaani mnaendana? Yang Hee akasema hapana, hatuwezi kuendana kwa sababu yeye ni tajiri sana. Na akaendelea kusema kwamba lakini sasa ili mahusiano ya dumu, hao watu wawili wanaohusiana sasa sio lazima wa match. Wanachohitaji ni upendo wa kweli kutoka moyoni kati ya mmoja na mwingine. Na ndo akasema kwamba kati yangu mimi na Jiwoo ndio hicho kilichopo, yaani tunapendana ile mbaya. Maneno ya Yang Hee yalimkera sana Yeji kiasi kwamba Yeji alinuna mbaya, akainuka kwenye kiti na kumwambia kwamba haha, kwa taarifa yako nitamuiba huyo Jiwoo asubuhi au mchana kweupe. Akainuka na kusepa. Yeji akaingia kwenye gari yake kiminikupa fulani hivi chekundu, na alivyokuwa ndani ya gari alikuwa na hasira sana kulingana na yale mazungumzo aliyokuwa nayo yeye pamoja na Yang Hee. Akaanza kuendesha kwa spidi kali sana. Baadaye akapata ajali. Jiwoo alivyosikia kuhusu hiyo ajali akakimbia moja kwa moja mpaka chumbani kwake, akajiandaa haraka na akaamua kuelekea hospitalini. Yang Hee akauliza kwamba unaenda wapi? Unaenda kumuona Yeji? Jiwoo hakumjibu chochote, na Yang Hee hakujua kabisa kwamba Yeji amepata ajali, na yeye kichwani mwake alikuwa anajua kuwa bado Jiwoo ana feelings na Yeji. Baadaye tunamuona Rosie pamoja na Rockstar, na Rockstar akimuuliza kwamba oya, vipi jibu langu jana nimekwambia, lakini naona uko kimya tu. Lakini kabla hajajibu akamwona mwanamke mmoja akiwa amevaa gauni jekundu na bodyguard wawili, na alikuwa akija kwenye mgahawa wao pale. Rockstar akajua kabisa hawa ni wanatufuata sisi. Rockstar akashika mkono wa Rosie na kuanza kusepa bwana. Akaanza kukimbia, lakini wale bodyguards wakaanza kuwakimbiza vibaya mno, na yule mwanamke akiwafuata kwa nyuma. Baadaye wale walinzi wakawa wamewazunguka na kuwakona kudadeki, wakaweka kati. Rosie na Rockstar walichanganyikiwa sana, hawakuelewa ni nini kinachoendelea. Yule mwanamke aliokuwa amevaa gauni jekundu akamwambia Rockstar, Rockstar, unatakiwa kurudi nyumbani sasa hivi kwa sababu baba yako ni anakusubiri sana. Rockstar akasema sitaki na sitaki kabisa kurudi nyumbani. Wale walinzi wakakimbilia na kuanza kumshika Rockstar, lakini Rosie akasema toka toka, mtokeni, sitaki kuona mtu akimgusa Rockstar na nitaita polisi sasa hivi. Wale jamaa wakamwachia. Yule mwanamke mwenye gauni jekundu akasema kwamba usijali Rosie, tunamchukua Rockstar na kumpeleka sehemu salama. Wale walinzi wakaja na kuanza kumshika Rockstar. Wakati wanaondoka naye, Rockstar akamwambia Rosie, Rosie usijali, nitarudi kwa ajili yako, naomba unisubiri. Rosie alichanganyikiwa sana na alikuwa haelewi ni nini kinachoendelea. Baadaye tunamuona Jiwoo akiwa amefika hospitalini na anaingia kwenye ward aliyolazwa Yeji. Akamkuta mama yake Yeji pamoja na mumewe wakiwa kitandani wanamwangalia Yeji. Na mama yake Yeji alivyomuona tu Jiwoo aliinuka kwa hasira na kumfuata akamtia kibao. Akamwambia kwamba wewe ndiye uliyemuua mwanangu akiwa, na kwa nini unataka kumuua Yeji wangu na yeye pia? Wewe ni mtu wa namna gani? Jiwoo hakuwa na lolote la kuzungumza, akakaa kimya, na mume wake yule mama akamchukua na kumtoa nje. Jiwoo akawa amekaa kwenye kiti karibu na Yeji pale pale hospitalini akimsubiri Yeji ainuke, kwa sababu Yeji alikuwa amezimia kwa muda mrefu. Baadaye Yeji akafanikiwa kuamka na alifurahi sana kumuona Jiwoo yuko pembeni yake. Jiwoo akamuuliza kwa nini unafanya haya? Kwa nini unajitesa hivi? Yeji akaanza kulia bwana, huku akieleza kwamba baba yake pamoja na kaka yake wameondoka duniani na amebaki peke yake, na asingependa kubaki peke yake zaidi pale ambapo Jiwoo atamwacha. Akasema kwamba ninajiona mpweke sana kutokuwa na wewe na sioni sababu yoyote ya mimi kuishi hapa duniani bila wewe. Na akasema kwamba ninakuomba unirudie na uwe wangu kama ilivyokuwa awali. Jiwoo akaingiwa na ubaridi sana, akakaa kimya bila kuongea chochote. Jiwoo akaondoka mle wodini na kwenda kukaa nje, na pale alipokuwa amekaa mama yake Yeji pia akawa amekaa pale pale. Na bi mkubwa akaanza kusema sasa kwamba ni yeye amekuwa akimweka mbali na Jiwoo, hataki kabisa binti yake Yeji awe karibu na Jiwoo. Na mama yake akaendelea kusema kwamba sababu ya hayo yote ninayoyafanya ni kwa sababu ulimuua mtoto wangu wa kiume na wewe ni muuaji, lakini sasa ninakuomba uendelee kuwa mpenzi wa Yeji, kwa sababu usipokuwa mpenzi wake mwanangu na yeye atafariki, atakufa kabisa. Jiwoo alishtushwa sana na yale maneno ya bi mkubwa na hakujua aongee nini. Mshikaji akakaa kimya tu, hakuwa na majibu pale. Imeshakuwa usiku sana, imepita hadi saa 6 za usiku, Yang Hee akiwa nyumbani peke yake na Jiwoo hajarudi bado.
Yang Hee alikuwa haelewi ni nini kinachoendelea na alikuwa na wasiwasi sana juu ya Jiwoo. Akamtumia message lakini mshikaji hajibu chochote. Anamwambia utarudi saa ngapi nyumbani na uko wapi sasa hivi? Lakini Jiwoo alikuwa anasoma hizo message zote lakini alikuwa hajibu tu kwa sababu alikuwa kwenye mudi mbaya sana. Na muda huo alikuwa nyumbani kwa kaka yake Jiyok, na Jiyok akamuuliza kwamba oya, mbona upo kwenye hali hii? Kuna issue gani imetokea au kuna kitu kibaya kimetokea kwako? Lakini Jiwoo hakumjibu chochote brother yake, akawa kimya. Yeye kazi yake ilikuwa ni kunywa pombe tu, akanywa pombe nyingi sana mpaka baadaye akajikuta amelala kwenye sofa la blaza yake. Blaza yake akachukua blanketi na kumfunika akamwacha pale. Baadaye akazima taa, lakini muda ule tu amezima taa, Jiwoo akainuka na kumwambia oya, hebu washa hiyo taa bro. Asubuhi Yang Hee akawa amefungua mgahawa kama kawaida, ile baa yao na anaendelea endelea na usafi wake. Rose akaja amekimbia, anapumua kama nguruwe, kwamba oya oya, nikwambie kilichotokea, kuna watu wamekuja wamemteka Rockstar na kuondoka naye. Wakakaa chini sasa, Rose akaelezea kila kitu kwa Yang Hee, lakini Yang Hee akasema kwamba hawa watu wamekuwa wakimfuatilia sana Rockstar kwa muda mrefu na mimi nimeshawaona mara kadhaa, na huyu mwanamke mwenye gauni jekundu sijamuona mara moja. Kuna siku pia nilimuona kwenye ngazi akiwa anamtafuta tafuta sana Rockstar na Rockstar alijificha. Asubuhi ile sasa Jiwoo bado alikuwepo hospitalini kwa Yeji, akiwa nje anamsubiri Yeji atoke angalau, na kichwani mwake mawazo yake yote yalikuwa kwa Yang Hee. Akati anaendelea kufikiria kuhusu Yang Hee, Yeji akatoka kutoka wodini kwake na kumwambia Jiwoo kwamba tafadhali hebu twende kwenye matembezi kidogo uko nje. Akati wapo kwenye hayo matembezi, Yeji akamwambia Jiwoo kwamba tafadhali ninaomba unichumbie, tuchumbiane haraka sana, tunaweza tukaoana baadaye huko mbeleni, lakini sasa ninataka tuchumbiane. Kabla Jiwoo hajaongea chochote, Yeji akasema ni rahisi kwa sasa, ni rahisi sana kwa sababu hata mama yangu yuko upande wako sasa. Jiwoo akawa ameduaa na yuko kimya, hajui amjibu nini. Lakini upande wa pili Son akiwa anapiga msosi ambao Yang Hee alimtengenezea Kim Yong, akasema aise, chakula cha udogo ni sawa kabisa na chakula anachopikaga bi mkubwa. Akati anaendelea kula, kengele ya mlango ikalia, na alipofika mlangoni na kufungua mlango alishangaa mbaya kumuona mdogo wao mdogo kabisa, kijana Kong. Patamu hapo, familia nzima inakuja nyumbani kwa Kim Yong. Alianza Yang Hee, akaja Son, sasa hivi amekuja na Kong. Jamaa alimaindi sana, akamwambia umekuja kufanya nini hapa mjini? Upande wa pili bi mkubwa wake Yang Hee alikuwa anamtafuta Kong kwa sababu Kong ameondoka nyumbani, lakini dogo aliacha barua. Dogo kwenye barua yake akaandika kwamba mama, nimeondoka nyumbani na siku nitakaporudi nyumbani nitakuwa nimeshakuwa nimetajirika, ndo nitakaporudi nyumbani. Oh, ya bi mkubwa alichanganyikiwa vibaya. Mama akaanza kupiga makelele akiita jina lake Kong kwa sababu watoto wake wote watatu, Kong, Yang Hee pamoja na Son, wote wameshaondoka nyumbani. Basi upande wa pili Kim Yong akiwa anaendelea na kazi zake bwana, alishtushwa kuambiwa kwamba Yeji yuko hospitalini na amepata ajali. Akati anaendelea kushangaa akapokea simu bwana kutoka kwa mama yake Yang Hee. Bi mkubwa akauliza kwamba tafadhali naomba uniambie ukweli, Kong amekuja kwako? Kim Yong alikuwa hajui chochote kwa sababu yuko kazini. Na hapo akafikiria sasa kwamba kama Son pamoja na mdogo wake Kong watakaa nyumbani kwangu itakuwaje sasa? Huku nyumbani Song akaendelea kummind mdogo wake na kumwambia kwamba wewe imekuwaje umetoroka nyumbani katika umri mdogo kiasi hicho? Dogo akasema kama wewe na sister mmeweza kutoroka, kwa nini mimi niendelee kukaa nyumbani? Mimi ni nani nisiweze kutoroka nije kutafuta maisha? Son akamind sana, akawa very disappointed na akaanza kumfokea dogo. Sasa kwa nini umekuja huku So? Dogo akamwambia nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta maisha bro. Son alikuwa na hasira mbaya, ingawa yeye ndiye aliyempa address kwamba ukija So utanipata mimi sehemu fulani, maeneo fulani, maeneo fulani. Lakini sasa hivi sasa dogo amekuja kweli, jamaa amekasirika mbaya. Son alijutia sana uamuzi wake wa kumpa dogo address ya mahali anapoishi. Muda huo Jiwoo akawa amerudi kwenye baa yake. Rose anamfuata na kumwambia kwamba Rockstar hayupo hapa na mimi ninapata wakati mgumu sana kuhudumia wateja wote waliopo hapa. Lakini Jiwoo anamwambia funga tu baa yenyewe, siku ya leo uende ukapumzike. Jamaa akapanda ngazi zake anaenda chumbani kwake. Yang Hee akatoka na kutaka kwenda moja kwa moja kuongea na Jiwoo, lakini Rose akamzuia na kumwambia kwamba jamaa anaonekana hana mudi nzuri leo, usiende huko. Muda huo huo Yang Hee akapokea simu kutoka kwa Kim Yong rafiki yake, na rafiki yake akamwambia kwamba naomba tuonane kwenye park. Basi wakaenda wakaonana na wakaanza mazungumzo yao. Kim Yong akamwambia kwamba dogo wako Kong na yeye yupo nyumbani kwangu. Yang Hee akashangaa, how, imekuwaje? Jamaa akasema dogo naye amekuja kutafuta. Na Kim Yong akaendelea kusema kwamba inaonekana familia yenu yote imepazoea nyumbani kwangu. Yang Hee akasema naomba utusamehe sana Kim Yong. Lakini Kim Yong akasema kama kweli unaomba msamaha, naomba ufunge macho. Kile kitendo kikamfanya Yang Hee apate wasiwasi kidogo kwamba kuna nini hapa. Kimyong akamwambia kama unaniamini funga macho. Yang Hee akafunga macho. Basi Kimyong akaangalia kale kasura kazuri anakokapenda, baadaye akampiga lisingi. We. Alafu mshikaji akainuka bwana. Yang Hee akasema kwa nini unafanya hivyo? Jamaa akasepa bwana. Basi Yang Hee akaenda mpaka sehemu fulani hivi ambapo akanunua taa moja hivi yenye sura ya bundi ambayo alionaga siku moja, lakini hakuweza kununua kwa sababu alikuwa hana pesa. Akaienda nao moja kwa moja mpaka nyumbani na kumkabidhi Jiwoo na kumwambia, hey Jiwoo, nimekuletea zawadi na utaitumia hii taa wakati wa kulala. Pale utakapojisikia unaogopa, hii taa itakusaidia. Lakini Jiwoo akamwambia Yang Hee kwamba Yeji amepata ajali na ameumia sana kwa sababu yangu mimi. Yang Hee akasema aise, pole yake, usijali Jiwoo, mimi nitamwombea na atapona. Lakini Jiwoo akasema kwamba Yeji ananihitaji sana, hasa kipindi hiki, na inanibidi nimchumbie haraka, so itabidi mimi na wewe tuachane. Yang Hee akamkimbilia haraka Jiwoo na kumkumbatia kutokea nyuma, akamwambia naomba usiniache, na kwa nini unanifanyia hivi mimi? Jiwoo akamwomba msamaha Yang Hee, akamfungua mikono yake, jamaa akasema. Yang Hee akaanza kulia, akaanza kulia sana, akakusanya vitu vyake na kuweka kwenye begi lake na kuamua kuondoka kwa sababu hakuweza kuishi tena kwenye hii nyumba. Na aliposhuka kuja downstairs akamwambia Jiwoo kwa heri, lakini Jiwoo hakujibu chochote. Jiwoo machozi akaanza kumtoka kwa sababu na yeye hakutaka kabisa kuachana na Yang Hee kwa sababu anampenda sana Yang. Na hapo akajua kabisa kwamba hana option yoyote na atafanyeje sasa, kwa sababu ni ana pressure kubwa sana kutoka kwa Yeji pamoja na mama yake Yeji. Sasa alikuwa hana namna yoyote. Yang Hee akiwa ametoka sasa na begi lake, Rose akamkimbilia na kumuuliza, oya, inakuwaje? Mbona una huzuni hivyo na unaondoka na begi lako? Bila iana, Rose akamchukua Yang Hee na kusema twenzetu, utakaa nyumbani kwangu usijali. Yang Hee akamwelezea kila kitu kilichotokea Rose. Rose akaanza kumtukana pale Jiwoo sana na akaamua kumhadisia Yang Hee kuhusu ndoa yake na alivyokuwa na furaha kwenye ndoa yake. Lakini baada ya kukaa muda mrefu kwenye ndoa yake akapata matatizo, akapata kansa ya ziwa, na baada ya kufanyiwa operation sasa mumewe akaanza kumcheka na kumwambia hey, oya, umekuwaje? Mbona umebadilika hivi? Na mumewe akaamua kumwacha kwa sababu hiyo. Basi hao wawili wakakumbatiana pale na kuanza kulia kwa pamoja na kutiana moyo pale. Jiwoo na yeye amekaa kitandani kwake bwana, akiendelea kumfikiria Yang Hee na akifikiria maneno aliyoambiwa na Yang Hee kwamba tafadhali Jiwoo usiniache mimi, nakupenda sana. Usiku ule ule Yang Hee na yeye akachukua simu yake na kuanza kuangalia picha alizopiga na Jiwoo. Zile picha zikaanza kumfanya alie sana. Ilipofika asubuhi sasa, Rosie pamoja na Yang Hee wakawa wanapata zao breakfast. Na Rosie akamuuliza kwamba je, utarudi kufanya kazi kwenye baa ya Jiwoo? Yang Hee akasema sielewi hata nafanyaje sasa. Lakini nyumbani kwa Kim Yong wakiwa wanapata zao breakfast pale nini, Dogo Kong akaanza kuwaelezea kuna mashindano ambayo anataka yashiriki, na hayo mashindano mshindi atapewa dola za Kimarekani 25,000, ni sawasawa kama milioni 80 milioni 70 fulani kwa pesa zetu za Kitanzania. Na kaka yake akamwambia dogo, inabidi ukashinde na ole wako usishinde hayo mashindano, kitu kilichomfanya Kim Yong aanze kucheka bwana, kwa sababu Son alikuwa na mind dogo kuja town, lakini sasa hivi ameanza kumuelewa dogo na yeye amekuwa anamsupport kwa hali ya juu. Basi asubuhi ile sasa Yang Hee pamoja na Rose wamefika baa pale kama kawaida. Yang Hee akaenda zake jikoni kuanza kuosha vyombo na akasema kwamba mahusiano yangu mimi na Jiwoo sitaki hata kidogo yaniharibie ufanyaji wangu wa kazi, na hii mimi hapa ni kazini kwangu. Muda huo pia Jiwoo na yeye akame toka geto kwake nini, ameshuka chini na akaenda kumwangalia Yang Hee wakati anaosha vyombo. Alishangaa sana kumuona Yang Hee akiwa pale. Rose akamwambia Jiwoo kwamba Yang Hee jana usiku alikuja nyumbani kwangu na alilala pale. Jiwoo akamwambia Rose kwamba majukumu yangu yote leo nakuachia wewe, utayafanya. Jiwoo akatoka na kuondoka na alienda moja kwa moja hospitalini kwa ajili ya kwenda kumcheki Yeji. Alipofika hospitalini basi Yeji akawa amefurahi sana. Jiwoo akaanza hadi kumlisha pale nini. Huku mgahawani sasa Mr. Gang naye akawa yuko pale wakiwa wanapika pamoja na Yang Hee. Yang Hee akamuuliza, hivi Mr. Gang, ni kweli una nyumba Ufaransa pamoja na New Zealand na kwa nini hauishi huko? Mr. Gang akamwambia kwamba ninajificha huko kwa sababu kuna mtu sitaki kabisa ajue niko wapi. Yang Hee akasema na tamani mimi ndiye ningekuwa naishi huko kwa sababu maisha yangu katika jiji hili ni kama naota. Kitu kilichomfanya Mr. Gang ajiulize kwamba huyu binti kapatwa na nini? Mbona anayachukia maisha yake hapa kiasi hicho? Muda huo Yang Hee akaenda moja kwa moja kwa Rose na Rose akawa amepigiwa simu na Rockstar. Bwana we. Rockstar akamwambia waje sehemu bwana. Wakatoka na kwenda moja kwa moja ambako Rockstar aliwaambia waende. Walipofika huko walishangaa kuona ni hoteli ya thamani kubwa mno, 5 star. Wakajiuliza, ni kweli tumekuja eneo sahihi? Lakini wakakaa pale na kusubiri. Akatokea secretary na kuambia, hey, tafadhali pigeni magoti haraka kwa sababu Prince Anakuja haraka. Yang Hee akapiga magoti, lakini Rosie wala hakupiga magoti. Na muda huo huo sekretari akamwambia, oya, haraka piga magoti. Muda huo huo bwana Rockstar akatoka bwana, akiwa amekula pamba kali kinyama. Hao mademu wawili walishangaa vibaya kumwona Rockstar ise akiwa katika hali ile, na akawaomba msamaha sana kwa kuto kuwasiliana nao kwa muda mrefu kidogo. Akati anaendelea kupata chakula sasa, Rosie akasema, aisee, siamini kama kweli wewe ni Prince. Lakini Rockstar akamwambia kwamba nimekwambia mara nyingi sana lakini hujai kuniamini, ningesemaje sasa? Na Yang Hee akasema kwamba ndio maana hata ulikuwa uendeshi gari kwa sababu ulikuwa unaogopa wasije wakakukamata. Lakini pia Rockstar akasema kwamba ndio maana nilikuwa naishi maisha ya kimasikini ili tu nisije nikagundulika. Baadaye akamchukua Rosie na kumpeleka kwenye chumba kingine na kumuonyesha midoli kibao aliyonunua sasa, kwa sababu siku ile alishindwa kumkamatia mdoli hata mmoja, na akamwambia kwamba ninakupenda sana Rosie na ninatamani uwe mwanamke wangu kuanzia leo. Rosie akawa ameduaa tu, hakujua cha kuongea pa. Baadaye Jiwoo pamoja na familia yake yote walikuwa wanapata chakula cha pamoja cha jioni, na Jiwoo akawaambia familia yake kuhusiana na ajali aliyoipata Yeji. Familia yake wakashangaa sana, na mshikaji akainuka na kusepa. Mama yake Jiwoo akamuuliza Jiyok kwamba oya, hivi Yeji bado anamfuatilia Jiwoo? Jiyok akasema ni kweli mama, yule msichana bado anamfuatilia. Basi akati Rosie pamoja na Yang Hee wakiwa wanarudi, Yang Hee akamuuliza kwamba Rosie, utakubali ombi la Rockstar? Rosie akasema kwa kweli sielewi, kwa sababu nimechanganyikiwa sana kwa sasa, maana nilijua kwamba Rockstar alikuwa anaongea utani tu pale mwanzo, lakini sasa hivi ninajua yuko serious na feelings zake. Upande wa pili tunamwona Jiwoo akiwa na daktari wake ambaye amemletea dawa zake zile kwa sababu ya ugonjwa wake ule wa uoga wa giza. Jiwoo akasema kwamba ile hali ya kuogopa giza imenirudia tena. Asubuhi ilipofika, mama yake Jiwoo akaja kumwamsha na kumwambia kwamba daktari ameniambia kila kitu, kwamba umeanza tena kunywa pombe na hali yako ile imekurudia, maisha yako yameanza kubadilika, yameanza kuwa ya hovyo tena. Mama yake akasema nimeanza kufikiria kukupeleka nchi za nje tena, angalau ukatulie. Lakini Jiwoo akasema hapana mama, nitabaki hapa hapa Korea. Mama yake akamuuliza hayo yote ni kwa sababu ya Yeji? Jiwoo akasema ndiyo, na nina plani kumchumbia hapa karibuni. Mama yake Jiwoo alishangaa sana kusikia hayo maneno. Baadaye akaenda moja kwa moja kuonana na mama yake Yeji na kumwambia mama yake Yeji, kwa nini umeaccept hichi kitu na kwa nini umewaruhusu hao wawe kwenye mahusiano? Mama yake Yeji akasema kwamba nimekubaliana na haya mahusiano kwa sababu nataka tu mtoto wangu awe na furaha, na mimi haya mahusiano siyataki hata kidogo, na simpendi mwanao. Na mama yake Jiwoo akasema kwamba kwa kweli haya mahusiano sio mazuri na mwanangu anajiona yuko responsible na kifo cha mtoto wako. Sasa hawa wawili wakija kuoana, sidhani kama watakuwa kwenye ndoa nzuri hata kidogo. Mimi sipitishi hata kidogo. Mama yake Jiwoo akaenda kwa baba yake Jiwoo kwenda kudiscuss kuhusu jambo hilo pia. Na Mshua alivyosikia kwamba dogo anataka kumchumbia binti, naye alishtushwa sana na hilo tukio. Mama yake Jiwoo akasema kwa kweli sasa nitamchukua mwanangu na kwenda naye nje ya nchi mimi mwenyewe. Lakini Mshua akakasirika sana, akasema unamtumia Jiwoo kama excuse na yani ushamfanya sababu ya wewe kumchukua kwenda kuishi huko ili uendelee mahusiano yako na huyo mwanaume wako uliyekuwa naye sasa hivi. Mama yake Jiwoo akakataa, lakini Mshua hakuamini kabisa. Wakaanza kulumbana pale, bi mkubwa ikabidi ainuke na kusepa bwana. Upande wa pili Mr. Gang pamoja na Yang Hee wakiwa jikoni, akamuuliza mwanangu, umekuwa na huzuni siku nzima, na akamwambia kwamba nataka tuongee kuhusu nyumba yangu ya Marekani, ya New Zealand pamoja na ya Ufaransa. Lakini kabla hajaanza kuongea chochote, Rosie akatokea pale, akamwita Yang Hee. Yang Hee alivyotoka jikoni alishangaa vibaya mno kumuona mama yake mzazi akiwa amesimama mbele yake, wanaangaliana uso kwa sura. Yang Hee akaangusha tray, mama yake akamshika mkono na kumtoa nje kwa haraka, akamwambia kwa nini umenidanganya kwamba umeenda Ufaransa? Akamwambia sasa tunaondoka wote, tunaenda nyumbani. Yang Hee akakataa, akamwambia mama, hapana, mimi ninafanya kazi mchana na usiku ili niweze kusevu kwa sababu ya kwenda Ufaransa, ili nije nirudishe pesa zako zote nilizochukua pamoja na riba. Lakini mama hakukubali na hakumwelewa kabisa Yang Hee. Mama yake akamwambia sikia, kama hutonifuata mimi na wewe basi jua kwamba mimi nimefariki kwenye maisha yako. Si basi Yang Hee ikabidi aamue kumfuata mama yake. Lakini upande wa pili sasa, Jiwoo akiwa na Yeji pamoja na marafiki zao, na Yeji akiwaambia watu wote kwamba Jiwoo anakaribia kwenda kumchumbia. Kuna kijana mmoja akauliza, ni kweli unakwenda kuchumbiwa na Jiwoo akati huyu jamaa ndiye aliyemuua kaka yako? Yeji akasema hapana, Ilikuwa ni ajali tu, Jiwoo hakumuua kaka yangu. Yule dogo akaendelea kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Ukiolewa na Jiwoo, roho ya kaka yako itakuwa na huzuni kubwa sana huko aliko. Hilo jambo likafanya hao wawili waanze kubishana, Jiwoo na yule kijana, hadi ikafikia pabaya. Jiwoo akawa amemind mbaya, akaanza kumtandika mangumi yule kijana, akamchapa vibaya na kumuuliza kwamba wewe ni nani unayeuliza maswali kama haya? Kila mtu alishangaa, hadi Yeji mwenyewe alishangaa kwa tabia ya Jiwoo aliyoifanya mbele ya yule kijana. Jiwoo alikuwa ameumizwa sana na yeye. Yeji akamchukua moja kwa moja mpaka hotelini, na kwa bahati mbaya kulikuwa kuna giza hapa. Basi zile picha zikaanza kumrudia bwana, yale mauzauza yanamrudia kichwani kuhusu kifo cha kaka yake Yeji. Akapiga kelele, washa taa mpuzi wewe. Yeji alishangaa sana na alishtushwa na ile hali ya Jiwoo kwa sababu hajai kumuona Jiwoo akiwa katika hali ile hata siku moja. Lakini upande wa pili sasa, mama yake Yang Hee alikuwa amewakusanya watoto wake wote watatu, amewambia pigeni magoti hapa. Kimyong alivyofika pale, mama akamshukuru kwa kumwambia kwamba asante mwanangu kwa kuniambia kwamba Kong, Song pamoja na Yang Hee wapo kwenye hili jiji la Seoul. Oya, hawa wote watatu wakageuka na kumwangalia Kimyong kwa hasira kwamba yani wewe mpuuzi umetuchoma. Na Song akasema kwamba we ni traitor tu, yani umetugeuka mwanangu. Bi mkubwa akasogea pale akamtia kofi. Yang Hee akamuomba sana mama yake asimchukue asiondoke naye, lakini bi mkubwa aligoma kabisa. Lakini baadaye Kimyong, Song pamoja na Kong wakawa wametoka bwana kwenda sehemu kulala, na hao wawili wakaanza kumuuliza Kimyong, kwa nini umemwambia mama yetu na kwa nini umemwambia kuhusu Kong kwamba yuko hapa Seoul, hujamwambia kwamba ameenda Ufaransa? Kimyong akamwambia mambo ni magumu sana hapa mjini sasa hivi, na mimi ibidi tu nimwambie mama yenu, ningefanyaje? Upande wa pili, baada ya bi mkubwa kupiga usingizi, Yang Hee akachomoka kwa kujificha ficha nini, akaenda moja kwa moja mpaka rooftop. Yang Hee alivyofika pale rooftop akampigia simu Jiwoo. Jiwoo alikuwa yuko ndani ya gari yake, na Yang Hee akamwambia kwamba mama amekuja hapa mjini na amekuja kunichukua, nataka nirudi naye nyumbani, lakini mimi sitaki. Akamuomba Jiwoo amsaidie ili aweze kubaki hapa mjini, lakini Jiwoo hakuongea chochote, akaa kimya. Yang Hee akasema kwamba najua unataka kumuokoa na kuokoa maisha ya Yeji, lakini tafadhali kumbuka kuhusu furaha yetu mimi na wewe. Jiwoo akasema kwamba kwa nini unanipenda mimi kiasi hicho? Kwa nini unanipenda sana? Mimi sikufai wewe na mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Akasema tafadhali naomba unisahau na kama inawezekana naomba unisamehe. Machozi akiwa anamtoka mshikaji. Yang Hee alilia sana kwa sababu alijua kwamba akirudi nyumbani kwa mama yake hatorudi tena. Siku iliyofuata Yang Hee akarudi nyumbani kwao pamoja na mama yake na akaanza kumsaidia mama yake kazi kwenye mgahawa wake pale nyumbani. Alikuwa na mawazo mengi sana. Wateja walivyomuona Yang Hee wakaanza kumuuliza mama yake kwamba huyu ni mtoto wako na tunaomba basi waende date pamoja na mtoto wangu. Mama yake akakubali, akasema uende kwenye hiyo date ili uolewe haraka iwezekanavyo. Upande wa pili, mama yake Jiwoo akaenda kuonana na Yeji na kumwambia Yeji, kwa nini unataka kuchumbiwa na mwanangu? Yeji akamwambia mama, kwa nini unadhani haiwezekani? Bi mkubwa akaanza kusema kwamba kwa sababu ya kifo cha kaka yako, kila mtu amekuwa akimnyoshea mkono mwanangu na wakimuona kama yeye ni muuaji aliyemuua kaka yako kwa kukusudia tena, na kwa sababu ya hilo mimi nilimuondoa mwanangu nikampeleka nje ya nchi ili aondokane na hayo maneno ya watu. Sasa kama mwanangu atakuoa wewe, atarudi kwenye zile stress alizokuwa nazo awali, na nimechoshwa na hizi tabia zako za kumng'ang'ania mwanangu. Na mama akamwambia kwamba tangia kaka yako amefariki na hayo maneno ambayo watu wamekuwa wakimjazia mtoto wangu, ameugua ugonjwa wa ajabu sana, hadi sasa hivi anaogopa giza vibaya kwa sababu ya hiyo, na mwanangu anateseka sana kwa sababu yako hadi leo. Hapo katikati haukuwa karibu naye, alibadilika, lakini sasa hivi ameanza tena kuteseka kama mwanzo. Naomba uachane na mwanangu, achana naye for good kabisa, ili uweze kumuokoa mtoto wangu. Yeji alishangaa na kushtuka sana kwa sababu alikuwa hajui chochote kuhusu ugonjwa alokuwa nao Jiwoo. Na hapo akakumbuka kuhusu yale madawa ambayo Jiwoo alikuwa akiala aliyoyakuta chumbani kwake, na akakumbuka hali alokuwa nayo jana Jiwoo ya maumivu makali. Yeji alilia sana kwa sababu alikuwa hataki kabisa kuwa mbali na Jiwoo. Jiwoo sio mpenzi wake tu, lakini amekuwa ni maisha yake tangia ukuaji wake. Aliwaza mambo mengi sana aliyofanya na Jiwoo, na hayo mambo yalimuumiza sana, akalia vibaya. Upande wa pili, mama yake Yang Hee akawa anamlazimisha mtoto wake aende kwenye hiyo blind date pamoja na yule mtoto wa jamaa anayemiliki duka la urembo, yani mazahabu zahabu nini, si unajua tena. Lakini Yang Hee alikuwa hataki hata kidogo kwenda kuonana na huyo mshua, lakini mama yake alimlazimisha sana. Baadaye sini inayofuata inaonyesha Jiwoo akimdrop Yeji ofisini kwake, na Yeji anakutana na Kimyong na anamuelezea kuhusu yeye kuchumbiwa na Jiwoo, na Yeji akasema kuanzia sasa nataka nikusaidie upandishwe cheo ofisini, na ile project ngumu uliopewa wewe nitahakikisha anapewa mtu Wa chini yako. Kimyong akamwambia Yeji, sikiliza, sihitaji msaada wako wowote mimi. Ili niweze kupandisha cheo nitafanya juhudi zangu mwenyewe, na kwa juhudi zangu cheo changu kitapanda, na kama unadhani mimi ni rafiki yako, tafadhali naomba ukae mbali na mimi. Yeji akashangaa, inakuwaje huyu jamaa amekuwa na hasira na mimi tena, ni kitu gani nimefanya? Upande wa pili tunamwona Rose akiwa na Jiok, kwa sababu Jiok alikuja kurudisha ua alilopewa na Rose, lakini Jiok akasema Rose, hichi ndo ulichotaka mimi na wewe tuongee? Lakini Rose akasema hapana, nitaka kujua ni kwa nini Jiwoo amebadilika sasa hivi, amekuwa na tabia za ajabu ajabu sana na simuelewi. Lakini Jiok akasema hapana, basi naomba nikualike kwenye lunch. Wakaenda sehemu kula pamoja, na pale Jiok akachukua namba ya Rose nini, wakabadilishana namba. Lakini upande wa pili tunaona Yang Hee akitoka nyumbani kwao na kwenda kwenye ile date aliyoandaliwa na mama yake. Alivyofika hapo noma sana, akakutana na mwamba, yani jamaa na attitude za ajabu sana eh? Alafu ni mtu mzima zaidi yake. Jamaa akasema kwamba uko sawa, lakini wewe sio type yangu. Akasema nimekuja hapa kwa sababu baba yangu amenilazimisha nije nikutane na wewe. Jamaa akasema kwamba kwanza mimi ni mdogo kuliko wewe. Ndi imagine hilo libaba linamwambia eti lenyewe ni dogo kuliko Yang Hee. Akasema pia wewe ni maskini, so hata nikikuoa nitakuoa kwa sababu baba yangu ametaka nikuoe, lakini sina mpango wa kukuoa wewe. Yang Hee akamwambia mpuzi wewe, unajiona mzuri handsome na ni kijana, hujawahi kujiangalia kwenye kioo. Ukijiangalia kwenye kioo siku moja, wewe ni mtu mzee sana na ni baba wa watoto 10. Mpuzi. Jamaa akakasirika sana, lakini Yang Hee akamwambia kwamba mimi sijaja hapa kwenye date na wewe, nimekuja hapa kwa sababu mama yangu amenilazimisha nije nionane na wewe, sikutaki kwanza. Akaambia kwamba mtu mwenyewe una miaka 50. Yang Hee akainuka na kusepa, akamwacha jamaa akiwa amekodoa macho pale na aibu mbele za watu wote. Baadaye Song akapewa taarifa na mama yake kwamba Yang Hee ameenda kwenye blind date. Akamwambia Kimyong. Kimyong akashangaa sana, inakuwaje Yang Hee aende kuonana na mwanaume asiyemjua wakati mimi ni na ni siku zote nimekuwa nikimtaka yeye. Upande wa pili sasa, Yeji anamuonyesha Jiwoo gauni lake alilolinunua kwa ajili ya siku ya kumchumbia, lakini Jiwoo hakuonyesha furaha yoyote mbele ya Yeji. Yeji alishangaa kwamba kwa nini jamaa hata haonyeshi kwamba amefurahia hiki kitu? Na hapo sasa Yeji akajua kabisa kwamba Jiwoo hana furaha yoyote na mahusiano yetu. Jioni ile tunamuona Yang Hee na yeye akiwa ameenda kuimba kwenye karaoke. Naimba nyimbo za huzuni kwa sababu amemisi sana Jiwoo. Na sini inaonyesha kwamba Yang Hee hakufurahia kabisa maisha ya nyumbani kwao na kazi aliyokuwa anafanya kwa mama yake. Lakini siku moja akapigiwa simu bwana. Yang Hee akakimbia mno kwenda kuipokelea nje. Akajua Jiwoo kuna kitu cha msingi anataka kumwambia. Lakini Jiwoo akamwambia, oya, naomba uje uchukue paka wako. Yang Hee alivyosikia hayo maneno alipata huzuni mkubwa, akahuzunika mno. Lakini juu ya yote sasa, Jiwoo akamwambia Yang Hee kwamba nikishaoa nitakupa zawadi kubwa sana ya maisha yako yote. Hii akamwambia Jiwoo kwamba niko disappointed na wewe sana, na kwa nini unani ignore kiasi hicho? Kwa nini una ignore feelings zangu? Kwa mbali mama yake Yang Hee akamuona mwanaye akiwa analia, na bi mkubwa alijisikia huzuni sana kumuona mtoto wake kwa sababu amesikia kila kitu. Lakini pia Jiwoo alipata huzuni sana kusikia maneno yote hayo kutoka kwa Yang Hee, na alitumia yule paka kumpigia Yang Hee tu ili amsikie, asikie sauti yake. Siku iliyofuata mama yake Yang Hee akamchukua na kwenda naye dukani, akamnunulia gauni la gharama sana. Yang Hee alikataa kabisa, lakini bi mkubwa akasema hapana, siku ijayo ukienda kwenye date sitaki mwanaume yoyote akwambie wewe ni maskini, ndio maana akununulia gauni la bei kubwa. Jioni ile wakiwa wamekaa Yang Hee pamoja na mama yake, mama yake akamwambia, mwanangu, naomba na nimeamua sasa urudi uko Seoul. Lakini Yang Hee alikataa. Mama yake akamwambia usijali, akampa hela alizozisevu muda wote, akamwambia ninataka uende Seoul ukajidundulize ili uweze kwenda Ufaransa ukamalizie ndoto yako uliyotaka kuifanya. Yang Hee alikataa kabisa kwamba mama, nimeshachukua pesa zako na ndoto yangu haijafikia, sitaki unipe pesa zingine tena. Mama yake akamwambia usijali binti yangu, nimekupa hiyo pesa, uende ukatafute sehemu ya kuishi, usiishi tena nyumbani kwa Kimyong na ukapambane ufikie ndoto zako. Upande wa pili tunamuona Jiwoo akiwa anakunywa pombe vibaya na akilini mwake alikuwa Yang Hee tu. Na muda huo huo sasa Yeji na yeye anatokea. Yeji akamchukua na kutaka kwenda naye chumbani kwake. Wakati anaenda chumbani, Jiwoo limelewa vibaya mno, likamchum Yeji. Na Yeji akagundua kwamba moyo wa Jiwoo sio wa kwake, upo kwa mwanamke mwingine, sio yeye kabisa. Yeye ndiye anayemlazimisha Jiwoo kuwa pamoja na yeye. Baadaye Kimyong akapokea simu kutoka kwa Yeji. Jamaa akakimbia haraka kwenda kuonana na Yeji, akamkuta Yeji anakunywa pombe vibaya. Na akati wanaondoka, Yeji akaanguka kwa sababu alikuwa amelewa sana, akajiumiza mguu. Kimyong akamchukua Yeji na kwenda naye nyumbani kwake, ambapo akaenda kumtibia huo mguu wake. Sasa akati Kimyong anaendelea kumhudumia Yeji pale, Yeji akaanza kulia, akamwambia namna gani anateseka juu ya Jiwoo. Basi baadaye Kimyong akajua kwamba ngoja nimbembeleze bwana, akambembeleza, wakakumbatiana pale, Huku Kayeji kanaendelea kulia kifuani kwa mshikaji. Wakati jamaa anaendelea kumhudumia pale, Yeji akainama na kumchuma kimiongo. Baadaye akashtuka akajifenti amekosea kufanya vile alivyofanya. Je, tuna penzi jipya mjini? Basi kaa hapo hapo, usisahau kusubscribe na kuandika hapo chini kwenye comment, tuambie, je, unafikiria nini kuhusu filamu yetu?